Wanacheza, basi nitakuja kuangalia pira lao magimbi magimbi, pira la hovyo, pira la kifirauni. Nitakuja kuangalia pira la kifirauni.
Firauni kwa nini?
Pira gani wewe mwenyewe timu yako unacheza unatoka unaenda kusema mimi timu ya nifurahishi ndo nini? Yaani si unajua Yanga hata sipopata goli una enjoy. Yaani una enjoy, tunajua goli muda wote. Na kweli kama ulivyoona, Baba Mzize kaka nje na goli lake kaingia kati ya chuma. Wananchi wale kule hatua makundi. Kuna mtu anaumia, utaota mapunye dada yangu, utaota mapunye kaka yangu, utaota mapunye we babu, bibi, shangazi, mjomba, yoyote anaichukia Yanga. Utaota mapunye na Mungu akulaani.
El Merreikh mmewatoaje na mnawasindikiza na shairi gani?
El Merreikh mimi niwaambie tu, nimewapa pole yao. Nimewapa pole yao, mimi sina la kuambia. Kipigo tosha wamepokea. Kwa hiyo mimi nawapa pole, wafike salama insha Allah. Huko kwao Sudani. Hapa wamekutana na vita ya uwanjani wakapigana sasa vita mabomu. Lakini naombea vita yao iishe ya mabomu. Ili waendelee kucheza mpira. Sisi tulikuwa na kisasi kwanza. Ndugu zao Al Hilal walitutoa.
Ah, kumbe mmelipa.
Tumelipa. Al Hilal walitutoa msimu uliopita. Tukasema sasa hivi tumepangiwa na huyu basi tuache tudili naye. Na kwetu tumedili naye, alhamdulillah tumemtoa. Tupo group stage. Stage ambayo mababu vijana kadhaa wengi walikosa stage hii. Alhamdulillah tumeipata. Kwa hiyo najidai mwananchi ananenepa kabisa. Niseme tu pira la Yanga ni tiba linaondosha mikosi, usipokula unashiba, alafu mambo fresh. Sasa ya nini upate shida?
Unaondokaje kwa
Mimi Mndewa niondokaje? Mimi naondoka hivi hapa. Yaani hii ndo hatua ya makundi. Hatua ya makundi. Hatua ya makundi.